Sisi na tulipokee kwa furaha kwa imani, ndilo neno lenye kutuletea wokovu. Neno la Bwana limekuja kwetu sisi, na tulipokee kwa furaha kwa imani, ndilo neno lenye kutuletea wokovu.
Karibu mpendwa msikilizaji wa Redio Mwangaza katika kipindi cha tafakari ya Injili ya siku. Leo Alhamisi, juma la sita la kipindi cha kawaida cha mwaka A wa Kanisa. Masomo ya leo, somo la kwanza litatoka katika kitabu cha Mwanzo sura ya 9 aya ya kwanza hadi ya 13. Na somo la Injili litatoka katika Injili kama ilivyoandikwa na mwinjili Marko sura ya 8 aya 27 hadi ya 33. Karibu tusikilize Injili. Somo katika Injili ilivyoandikwa na Marko. Siku ile Yesu alitoka na wanafunzi wake akaenda kwenye vijiji vya Kaisaria Filipi. Na njiani akawauliza wanafunzi wake akasema, watu waninena mimi kuwa ni nani? Wakamjibu, Yohane Mbatizaji, wengine Eliya, wengine mmojawapo wa manabii. Naye akawauliza, na ninyi mnasema ya kuwa mimi ni nani? Petro akamjibu akamwambia, wewe ndiwe Kristo. Akawaonya wasimwambie mtu habari zake. Akaanza kuwafundisha kwamba imempasa mwana wa Adamu kupatikana na mateso mengi na kukataliwa na wazee na wakuu wa makuhani na waandishi na kuuawa, na baada ya siku tatu kufufuka. Naye alikuwa akinena neno hilo waziwazi. Petro akamchukua akaanza kumkemea. Akageuka akawatazama wanafunzi wake, akamkemea Petro akasema, nenda nyuma yangu Shetani, maana huyawazi yaliyo ya Mungu bali ya wanadamu. Neno la Bwana.
Sifa kwako, ee Kristo.
Wapendwa wasikilizaji, katika Injili tumesikia Bwana wetu Yesu Kristo akijifunua kwa mara ya kwanza kwa wafuasi wake, na wafuasi wake wanapata kumtambua kama Kristo. Injili hii pia inamtambulisha Masia aliyetarajiwa. Tumemsikia Bwana wetu Yesu Kristo akitembea na wanafunzi wake, akiwafundisha, akiwahubiria, akitenda miujiza ya uponyaji mbele zao, na penye makosa alikemea pia. Alifanya hayo yote akitarajia kuwa wanafunzi wake wangemwelewa yeye ni nani, hivyo anapata shauku ya kujua ni kwa kiasi gani wamemwelewa kwa kipindi hiki ambacho amekuwa pamoja nao. Anaanza kwa kutaka kujua watu wanasema yeye ni nani. Hivyo anawauliza wanafunzi wake, watu hunena kuwa mimi ni nani? Hapa yanajitokeza majibu tofauti tofauti kadiri ya kila mmoja alivyosikia watu wakisema. Baadhi ya watu wanasema wewe ni Yohane Mbatizaji, wengine wewe ni Eliya, na wengine Yeremia, wengine wewe ni mmojawapo wa manabii. Baada ya kusikia majibu hayo, Yesu analirudisha swali hilo kwa wafuasi wake ili aone kama wao wanamuelewa yeye ni nani. Tunamsikia akiwauliza, na ninyi mnasema kuwa mimi ni nani? Petro ambaye siku zote amekuwa mwepesi wa kujibu anasema, wewe ndiwe Kristo. Wapendwa wa taifa la Mungu, sehemu ya kwanza ya swali la Yesu ilikuwa rahisi sana kujibu. Kama tulivyoona, wengi wametoa majibu yao. Lakini sehemu ya pili ya swali la Yesu tumeona ni Petro tu ndiye aliyejibu. Ndivyo ilivyo hata katika maisha yetu. Ni rahisi sana kuzungumzia watu wengine, ni rahisi sana kusema juu ya mabaya ya wengine, lakini ni vigumu kujisemea sisi wenyewe. Ni vigumu kuangalia maisha yetu na makosa yetu, lakini ni rahisi zaidi kutazama na kuyasemea maovu ya wenzetu. Jibu la Petro ni tendo la imani kwa umasia wa Yesu kama mwanadamu, lakini sio umungu wa Yesu.
Hii ni kwa sababu Petro na wafuasi wengine hawakuwa na uelewa wa kutosha juu ya umasia wa Kristo. Hawakutambua masia huyu waliyemtaja kama Kristo amebeba utume wa aina gani. Ndiyo maana Petro anamkemea Yesu pale anapofunuliwa utume halisi wa umasia wake, kwamba atateswa, atakufa na kisha atafufuka siku ya tatu. Tendo hili linaonyesha kuwa Yesu anaikubali imani ya Petro ya kuwa ni Masia, lakini anasisitiza zaidi vigezo vya umasia wake ambavyo watu hawakuvielewa wala kuvijua. Wayahudi walimtegemea Masia mwenye nguvu, mwenye jeshi kubwa na ambaye atawaongoza katika vita. Kumbe umasia wa Yesu ulilenga kutukomboa kwa kuteswa, kufa msalabani na kufufuka siku ya tatu, na sio kwa kupigana vita wala kwa kuwa na majeshi makubwa. Kwa mantiki hii, Yesu anaondoa mtazamo hasi waliokuwa nao juu ya umasia wa Yesu. Ndiyo maana Petro anakemewa. Kitendo cha Yesu kumkemea Petro pia kinapaswa kutupa funzo la kukemea sauti ya shetani hata katika wale ambao tunawapenda, wale ambao tunawaamini, wale ambao ni wafanyakazi wenzetu, wale ambao wanaheshimika sana katika jamii, labda kwa sababu ya vyeo vyao au utajiri wao. Yesu hakuogopa kumuumiza Petro kwa sababu ya kemeo lake. Hii ni funzo kwamba uovu unapaswa kukemewa hata kama kwa kemeo hilo utawaumiza wengine. Ndugu zangu, hata katika maisha ya sasa wapo watu ambao bado hawajamjua Yesu ni nani. Leo tunaalikwa kujiuliza, je, mimi nasema kuwa Yesu ni nani? Jibu la swali hili lapaswa kuonekana katika maisha yetu ya kila siku. Nakushukuru kwa kutafakari pamoja nami Injili ya leo. Niliyekuletea tafakari hii ni mimi Frater Hilary Lyamuya wa shirika la wamisionari wa Damu Takatifu ya Yesu kutoka Seminari Kuu ya Mtakatifu Gaspari del Bufalo, Kola, Morogoro. Itukuzwe damu ya Kristo!
Milele amina.
Bwana Yesu Kristo ni taa ya mioyo yetu, kwa hiyo inatupasa tulipokee. Neno la Bwana limekuja kwetu sisi, na tulipokee kwa furaha kwa imani,